Hello, hello guys, tuko hapa Monique Jose.
PITA 254 hapa tuko na chessboard.
Yes.
Tunawauzia chessboard smart sana ikiwa na chess clock.
So tuko na hii, then we have extra. Then the 1700 only.
Tunauza pesa ngapi? The chess clock tunawauzia at 2400.
Time yenye mnacheza the chess, unaweza amua kuset timer.
Yes.
Tunafanya free delivery within Nairobi.
Yes.
And kama uko outside Nairobi, tuna deliver at a small fee. Tuseme for fun.
Wajienjoy.
Tuseme for fun, tuseme for fun.
Call us on 0715 474 803.
Rudia rudia tena pole pole.
0715 47 48 03.
Yes.
That's my number. Adios guys. Adios.
Thank you.
Buy chess from us. Nyinyi mshawahi kuwa na issue ya kucheat kati yenu? Like somebody
Not that I know of. Cheating?
Hapana.
Going to this to work for you and our kid. 3 years sio mingi.
Anakuja.
Jesus. My issue ni hiyo wedding. After wedding you will be his wife. Oh, sasa si ni Frank ndo amemjibu.
Not wife. Ngoja kidogo Lucy.
Not wife. I only need us to grow. This guy has insurance. What the hell? Unadhani hiyo pesa ni pesa ngapi akikufa?
Akikufa. Hebu ngoja.
Guy. Na, hebu just be patient. Eh? Are you sure?
Sina peace tangu atoke Amerika, sijakuona. Sijui una expect ni nyonge ama nilale na mbuzi.
What the hell? Hebu.
Usijali, usijali, kesho after church tutapatana. Kwanza umesikia pesa ya wedding imefika 550K. Kesho nitakupa 35K.
What the hell?
Mama Faith alinunua viti mpya, ni kama alitumia pesa ya harusi.
Viti mpya ni kama alitumia.
Tutafanya hesabu. Nilikwambia, nilimwambia, nilikuambia achukue only 50K.
Nilimwambia achukue, this is nilimwambia achukue only 50K. Tuonane after church.
After I love you.
I love you.
I love you.
When was this? Hebu check it. When was this?
Hii I love you si ni asubuhi saizi. Si ni hiyo ni 12 p.m.
Guy. We, hebu Lucy. Mi nimekaa hivi, nimekaa mtu huku kuchapa shughuli hii. Actually tulikuwa na wedding. Sasa wacha hata niongee. Tulikuwa tuna plan wedo.
Mko na yeye?
Exactly, ni wedo hata ndo tumekamata sasa hivi tunatoka tunaenda kupatana na committee. Una ananibebaje fala? What the hell is wrong with you? Sawa, ona kama unaona udem?
Bana wewe. Babe, hapana.
Ah, usijaribu hata kumuita ati my wife. Sawa. Asijaribu kuingia hapo.
Babe, unataka niende wapi?
Ah, kuna kitu imekama hapa eh, kuna kitu tu imekama hapa kidogo tu, usijaribu kumfungulia gate, sawa? Nani ako kwao? Eh, waambie kwanza wajaribu.
Babe, babe, hapana.
Hebu wahalt hizo vitu, wahalt hizo mipango kwanza.
Ah, ah.
Director, utoe viatu usiingie kwa nyumba ya watu na. Mr. Lawrence, salama salama.
Hey, poa poa sana.
Mm.
Karibu karibu.
Asante sana.
Nilikuwa nakuharakisha kwa sababu unajua tena.
Niketi tu hapo.
Eh, katwa au sita haina shida.
Mm. Director, kaa hapo. Mi huyu jamaa wangu siachangi nyuma. Eh.
Haina shida.
Eh. Jana tumeachana ina hari.
Sawa. Mm.
I hope mambo iliendelea vizuri.
Ah, mambo tu iko poa.
Mm.
Eh, unajua sasa ni penye mahali ilifika sasa, unajua nataka kujua tu ukweli kabisa, kwa sababu there was money involved na kulikuwa na pesa mingi sana hapa nilikuwa nimetoa, so nilikuwa nimeita huu ndio ule tulikuwa tunaongelelea sasa.
Mm. Mm. Mm.
Huu ndio Mama Faith,
Oh, Mama Faith yule alikuwa wa kanisa ama?
ule wa kanisa mwenye ati sijui alinunua viti. Unakumbuka ati sijui 50K sijui alinunua viti, alafu sijui 35 sijui pewe na ule jamaa.
Oh. Eh.
Ndio sasa ndo nimemuita.
Eh.
Unajua sasa vile hapo niliona stories za chapaa zimeanza kuingililiwa, nikakuwa insecure kidogo.
Ah. Eh.
So ndo nilikuwa nimemuita, yeye alikuwa ako kwa committee and ana head ya church.
Oh. Ah. Oh, alikuwa anaitwa Mama Faith.
Faith.
Mama Faith, mimi naitwa Peter.
Yeah. Mm.
Huyu ni rafiki yangu. Kuna kitu tulikuwa tunafuatilia na yeye na ameniita hapa kwake. Mm.
Mm. Kidogo tu nakupigia.
Mm.
Eh, kidogo tu. Kuna vitu tunamaliza hapa.
Mm. Wapi Lucy?
Ah, Lucy nini ametoka. So unajua zile shughuli zake za serials.
Mm.
Eh, ndiye ameenda.
Oh, mlikuwa tu na yeye.
Ah, tumekuwa unajua tu tulikuwa na yeye lakini hatuko ile pamoja.
Mm. Ah. Mm.
Unajua hii mambo mi imenikasirisha tu kabisa, but she's around.
Oh.
Eh, ule jamaa si unaona vile ilibidi kara wangu akam ndio sasa tujaribu kutatua hii maneno behind the scene, akakuja tukakaa, nikamwonyesha huyu jamaa naye pia hakukuwa anaelewa, hata anafaa kukuwa hapo.
Oh. Mm. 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 Mm.
Unajua all of them wanafaa kukuwa hapa.
Hata Lucy mwenyewe sijui ati ameendeza shughuli zake, pia anafaa kuwa hapa tumalizane na hii story, lakini jamaa tulimalizana na hiyo hiyo. Sasa unajua ni police case. Ile nao ni different kabisa, kwa sababu unajua nilikuwa natuma do, alafu yeye anadai nyumba ni yake.
Eh, hapo ndio nilisikia kama kukuwa na maelewano kidogo.
Exactly, lazima wewe unasikia hata alikuwa na sweat hapa. Jamaa anasema na hii pesa ni yake, suri hau ni yake. Pia alikuwa anatuma pesa. Hiyo sasa nikaacha iwe ihandliwe na nini? Na DCI, kuna DCI na inashughulikia hiyo kesi. But mimi haja yangu ilikuwa ni nini? Hii pesa ya church. Na unajua hata tulikuwa karibu kwanza kulipa manini, ma provider, service provider kama tent, ni tulikuwa hata tunamalizia.
Ma service provider kama?
Tent, unajua mambo na tent, food, catering, videography, hizo vitu zote tu unajua tu wedo. Sasa tulikuwa tunaenda kucheki gown. Ni gown tulikuwa tunaenda kufuatilia. Ilikuwa ni gown na suti yangu. Ndio nilikuwa nakwambia ngoja ngoja, huyu jamaa alikuwa anatuharakisha hoteli anasema tuwe hapo by, ilikuwa by 1. Na tulipatana kitu ka 12, ilikuwa 12:20 hapo. Lakini unajua mambo ya God huwa ni hivyo. Huwezi jua ni kwa nini hata tulipatana na ukaeneo. Alafu na acha tuachane hiyo story. Tuache tu story mingi. So ulikuwa unapata hata tulikuwa tumeanza ndo alikuwa ananionyesha hiyo hesabu na ni vizuri uko hapa wewe mwenyewe hata uone. Ndo sasa nilikuwa nataka kujua hesabu, watu break it down hiyo pesa, ni pesa ngapi ako nayo, na ni pesa ngapi imefanya nini? Iko kwa simu, ingine iko kwa bank kwa sababu kuna do nilikuwa nimetuma. So unakumbuka? Yeah, there's a lot of money. I sent 350K. Kuna 350 hiyo nilikuwa tu nimetuma ka down payment. Hizi zingine sasa mabeshte manini na naitwa aje na kanisa pia walikuwa wanatoa mchango wao, ndo nilikuwa nataka nijue ni how much. So ndo nilikuwa tuna go through.
Mama Faith, nasikia mko na harusi.
Harusi iko.
Oh. Ah, si tungetamani mfanye harusi vizuri, tukuje mtupikie pilau.
Sasa hii harusi yetu iko na, umejua huyo dem Mama Claire tumekuwa tukishirika na yeye. Sasa tuko na harusi. Na sasa hii harusi yao inatuchanganya kidogo juu.
Mama Claire ni
Si ndio mtoto? Si ndio mtoto anaitwa Claire. Sasa Mama Claire ni Lucy.
Oh, Mama Claire ni Lucy.
Ndo Lucy.
Mama Claire ndio
Hivyo ndo anamuitanga church kumbe. Na mimi hata sikukuwa najua. Unajua hata sasa ndio umetupata tu akinifungulia tu story. Umefika tu akiwa na ndio alikuwa hata anaanza. Kumbe wanajua kuna vitu zenye mimi sikuwa najua. Wacha tu atuambie ndo tujue.
Mama Claire na ako na harusi.
Aya, ako na harusi.
Na huyo mzee wake.
Ako na harusi na huyu mzee. Lakini huku church tunajua baba Claire.
Na si huyu.
Ah, si huyu. Hata hii harusi umejua alituambia church yetu iko na branches mingi mingi. Akatuambia hii harusi tufanye kwa branch ingine, tusifanye huku church yetu. Sasa nilikuwa
Ati alikuwa amwambia mfanye
harusi ifanywe kwa church ingine, kwa branch ya church ingine.
Juu ya nini?
Si huko sasa watu hawamjui. Umejua si tunamjua kwa hii church yetu. Ako na huyu mwanaume mwingine, hatukujui wewe.
So huyu mwanaume anakujanga mpaka church?
Eh, anakuanga mmoja wetu wa kanisa. Huyo
Na yeye anajua kuna harusi yeye?
Ah ah. Hebu unajua mimi sigeti story vizuri kabisa. Nyinyi mnajua ni mimi ndo nafaa kufanya harusi, si ndio?
Eh.
Na yeye mlikuwa mnamjua kama nani sasa?
Ako na bwana mwingine, si wewe.
Na church yenu inakubali kitu kama hiyo?
Mimi hata ndo nashindwa.
Si ndio maana unasikia alituambia tu harusi sifanywe hapo. Harusi tupeleke church ingine, ile branch ingine, si church yetu.
Na pasta ama pasta.
Si unajua, unaona pasta wetu mkubwa ashindangi huku. Sasa umejua ajui mama Claire vizuri.
Oh.
Na ndo maana unaona, wacha nikuelezee. Huyu sijui Mama Claire, sijui Lucy. Lucy kuna time nilimwambia mbona tusifanyie harusi kwetu? Alikubali immediately. Alikubali immediately, kumbe ni kama kuna kitu alikuwa anajua na hakukuwa, kwa sababu tena later on akakuja akaniuliza, "But why don't we have the wedding at your church?"
Lakini mimi nikamwambia mimi shida yangu ni nini? Kanisa sijulikani vizuri kabisa.
So tutumie kanisa yenu.
Ndaenda wanaweza hata area juu yeye anajulikana ni mshirika hiyo church kabisa. Mi kwangu anaweza anza kufanya nini? Kusumbua. Oh.
Nikuulize Mama Faith.
Okay.
Sasa wewe kwa hii mambo ya harusi wewe sasa uliingiliana aje?
Mimi umejua sasa mimi ndio nilikuwa nachanga hizo do.
Wewe ndio umesimamia mchango ya harusi ya kanisa
Mchango ya harusi ya kanisa sasa.
na mmetoa pesa?
Pesa ni mingi.
Watu wa kanisa,
Hebu nini usijui kama umekuja nayo nini hiyo report, unajua kuna ile kitabu uko nayo ama
kitabu nadhani niko nayo hapa.
umekuja? Oh. Leo tulikuwa tunaangalia, uko na hiyo breakdown.
Nimekuja.
Kuna ile tulikuwa tunaandika tu breakdown vizuri ya vile pesa imenini.
Niko na breakdown yangu hapa.
Kuna ile counter book ile nilikuwa sijui ameweka wapi.
Niko na nini zangu hapa sasa. Sasa naye tulichanga, pesa imetoka tu vizuri.
Harusi yenu nasikia ni ya date 13.
Ilikuwa 13 September.
Harusi ni ya date 13 September. Itakuwa Saturday. Hata iko karibu, ni wiki 2 tu imebaki.
Oh.
Hebu ngoja, unajua mimi penye sijaelewa kusema ukweli.
We.
Peter, ni vizuri tuelewe hii story vizuri tu kabisa. Ati ulikuwa unaniambia ati huyo mzee mwingine?
Mzee mwingine si ni wa church.
Na alikuwa anajua hii story yote.
Si anajua ni hao watu ni kama walitaka kukukula.
Unasikia?
Anasikia harusi ya bibi yake ikitangazwa kwa church na amenyamaza tu.
Si amenyamaza, ni kama walikuwa wanataka pesa. Ni pesa wanatumia huyu jamaa kupata do.
We. Bro, na wewe ulikuwa unajitayarisha kuoa?
Hiyo pesa
Ulitaka
unajua, acha nikwambie mwenye ameniletea tu hizi story zote tu kabisa. Shida hii story, by the tuta sasa, unajua hii kitu ilianza tu kimchezo na unaona imekuwa very big thing, si ndio? Anaitwaje? Anti yangu ni lazima nitamuingiza kwa sababu unajua ni yeye ndo nilienda kwake, yeye alikuwa anajua na Lucy.
Sasa anaweza kuwa anajua kama ako na mtoto.
Lucy exactly. Na unajua mi hakukuwa amenieleza chochote tu kabisa. Itabidi pia tuelete anti yangu pia hapa kabisa, atatueleza kila kitu. All this ni lazima atatuelezea kabisa. So nyinyi mlikuwa mnajua hii drama yote?
Wewe ulikuwa unajua hii kitu wewe.
Ulikuwa unajua mimi ni nani, nani ni nani, anaitwaje, alikuwa anaitwaje huyu jamaa sijui Frank. Ulikuwa unamjua?
Frank.
Sisi tunajua Frank ndio bwana yake.
Alafu tena mkakubali pia mimi nikuje nifanye harusi.
Ba.
Yeye alikuwa anawadanganyaje Lucy?
Sasa
Hawa wako wanadanganywa. Hawa ni kama walikuwa wanajua Mama Claire ako na Frank. Kwani hiyo kanisa yenu naweza tamani kukuja kwa hiyo kanisa.
Me, I don't know you.
So mlitoa pesa ngapi?
watu wa kanisa tumefanya harambee hapa mara mbili.
But
Pesa ya kanisa tulitoa, tulichanga zote zilikuwa pesa ya kanisa ilikuwa 68,000. Hiyo ni pesa yetu ya kanisa tulikuwa tumechanga, tumefanya harambee mara mbili. Aya, 68,000.
68,000.
Tukakuwa na pesa ya bwana harusi. Bwana harusi alitoa 350,000.
yeah.
Bwana harusi ni huyu.
Bwana harusi sasa ni huyu
Imagine 350K.
Alitoa 3. Hey bro, you are dedicated to this thing, yeah?
350.
Ilikuwa cash kama manzi. I hope you that one is there.
Familia ya bwana harusi wakatoa 170.
Familia yake.
Unaona venye hii mapenzi ilikuwa moto moto jo. Alafu tuko na mafriends, marafiki na hao watu and others walitoa 228,231. Sasa pesa zote tulikuwa nao ni 616,231.
231.
600 and
16.
16.
Ndio niambie ni pesa.
uko na hiyo hesabu?
Ndio hiyo exactly.
616 231.
231.
Oh, ina match.
Exactly tu kabisa.
Sasa hiyo ndio bajeti yenu ya harusi.
Sasa hii ndio budget, hii ndio hii si budget.
Ah ah, hiyo sio budget, kulikuwa bado na mapledges. Hujaguzia pledges? Mimi na mabeshte walikuwa wanatoa do kabisa.
Oh, uko na pledges?
Sasa pledges iko, pledges ilikuwa ya 214,000.
Kuna pledges pia. Unasikia?
Hiyo hamjapokea hiyo, mnangoja.
Eh, hiyo ni do hatujapokea, ni do tulikuwa nayo 616 231 350 iko cash. 170 ni mabeshte, alafu 68 ilikuwa ni nani? Ndio church yao, ama mabeshte wa church.
Ya watu wa church.
Mi nimetoa 350,000.
Wow. Na sasa si ndio hiyo mlikuwa mmejitayarisha.
Hii harusi
Mimi nakwambia wanawake.
Hii harusi ya majuu.
Sasa harusi ya majuu na nyinyi mna
Na nyinyi mnajua.
Ako na bwana mwingine kusema ukweli. Wewe mbona ulikubali na wewe umesimamia church?
Sasa mimi Umejua mimi nikiingilia watanichukua mimi ni mtu mbaya.
So wewe umenyamaza tu.
Si bwana ni yake, yeye ndiye atakaa na bwana kwa nyumba. Sasa hata mimi nilikuwa nashindwa atagawa hao wanaume aje. Leo alale huku, kesho kutwa alale huku kwingine.
We. Sasa utafanya nini na hizo do? Na zilishatolewa.
Hapana. Hii pesa hakuna mambo ati sijui tutafanya nini. Hii pesa tunaenda tu kuinvolve. Mi kwanza yangu irudishwe tu vizuri kabisa. Hiyo 350 the way nilikupigia simu nikakwambia. So nakumbuka vile tulikuwa tumeongea. 350 kwanza iwekwe kando. Alafu ile do ingine ati anasema sijui alikuwa amebank. Hiyo kwanza ndio nataka. 350 iwekwe tu kando.
Kuna yenye umeweka bank?
Pesa yenye iko kwa bank ni 90,000.
Mi do bora nipewe
90,000.
90,000.
350 tu.
90,000.
Kwa hiyo 600,000. Na zingine
Cash ni 400, 420, 700.
420, 700.
Alafu M-Pesa tuko na 105 531.
Oh, cash, M-Pesa na bank. Hiyo 400 iko kwa hiyo 400.
400 ni cash.
Hiyo ni cash.
Sasa nani, si hiyo ndio iko na 350 basi.
Si ndio nasema hiyo mimi ananihesabia tu yangu clean 350 iko kando. That was my money.
Sasa nani nani ako na hiyo do?
Ilikuwa ni pesa yangu.
Hii cash,
Si ni yako nayo cash.
Ni wewe uko nayo?
Cash, Treasurer ndiye ako nayo.
Nani ako nayo?
Treasurer.
Treasurer ndio Mama Faith tena.
Mama Claire.
Ati treasurer ni nani?
Mama Claire.
Mama Claire si ndio umesema ni Lucy?
Si ndio ndo Lucy.
Si ndio?
Yeye anaweza pesa.
Yeye ndio bado treasurer tena.
Si yeye ndio alisema hizo pesa watu wachache wa channel kwake.
Kwa hivyo nilikuwa na deal na mkora.
Sasa yeye ndiye ako na
Ako na hii pesa ya 420 700.
400
Hii inafaa ikuwe cash.
Hiyo inafaa kukuwa cash.
Na bank iko kwa account ya nani?
Bank si bado tu ni yake tu.
Hapana, anauliza account number. Account number ni ile tulikuwa tumefungua naye joint account.
Hiyo joint account
Tulikuwa na joint account yetu.
Ndio iko na hiyo
Sasa iko 90,000.
Na M-Pesa?
M-Pesa ni 105 531.
Iko kwa M-Pesa yake.
M-Pesa yangu. Lakini hii pesa kuna 50 alinipea ninunue na viti. Kuna hiyo 35 aliniambia ninunulie nitumie baba Claire.
Viti za? Umtumie kama?
Ah, hebu ngoja kidogo Mama Faith. Umesema M-Pesa inafaa ikuwe na pesa ngapi?
Ili inafaa kukuwa na 105
M-Pesa yako.
531.
Sasa hiyo pesa yenye inafaa ikuwe kwa M-Pesa yako iko wapi?
Pesa yenyewe umejua tukifanya hii deal aliniambia atanipea 60. Kwa hii 60 si akanipea 50. Aliniambia atanipea 60%.
60%.
Kama deal imeisha. Sasa si do ilikuwa 105 531. Akaniambia nitoe 85. Of which nichukue 50 nikanunua nao viti kwangu, siwezi kataa. Na hiyo 35 nikatumia baba Claire.
Bwanake.
Bwanake. Kwa sasa
Na alikwambia ni ya nini? Hiyo 35.
Hakuniambia.
Ulikuwa unasema ati kwa sahi?
Kwa sahi kwa akaunti yangu niko na 20,531. Of which Mama Claire mwenyewe ndio bado ako na deni yangu.
Kwani nikuulize, kwani ni biashara mlikuwa mnafanya ama mlikuwa mnakusanya pesa ya harusi?
Sasa mimi aliniambia tufanye hii deal. After deal atanipea 60%. Nasikia? Of which hata yeye sasa ndio bado ako na deni yangu.
So saa hizi pesa ngapi unapea huyu jamaa kama because anasema anataka do zake?
Do zake mimi saa hii kwa kimimi niko na 20,531. Of which Mama Claire bado ako na deni yangu.
Nikuulize mama, umesema Mama Faith. Ni mimi ndio sielewi Mr. Lawrence ama ni?
Mimi hata ndo nashindwa. Unajua sasa hata story inaenda kwa. Ndio maana unaona alikuwa ana insist tu mambo za pesa. Pesa tu kabisa. Sielewi vizuri tu kabisa. Lakini inamaanisha yeye Ndio nikaa na hold hizi pesa zote.
So wewe ni kama una do.
Mimi sina pesa.
Wewe ni Eish.
Pesa sina.
Kwa nini unasema una pesa na wewe ndio ulikuwa umesimamia mchango kusema ukweli?
Nimesimamia mchango lakini aliniambia pesa zote ninisanya nikimwekea kwa akaunti yake. Mimi sina do. Mimi sina pesa.
Huyu hata anafaa kukuwa hapa. Hatuwezi hold mkutano na yeye hayuko.
Labda atuelezee because
Hii mkutano unajua, si unaona sasa mpaka hata tumechanganyikiwa tu kabisa.
Mkutano
But me I want, nataka tu hiyo do yangu kwanza 350 without even wasting time. Hiyo tu niekewe kwanza kando. 350 nipewe vile nilitoa roho safi. Hiyo pesa ingine watu walichanga, unajua mimi sitaki malaana. Watu walichanga na roho safi, wajue vile watagawana hiyo do huko. Lakini mimi 350 yangu kwanza ipewe. Hizi zingine ndadeal naye.